Mbona wewe imekuwaje? Mimi niko chooni umekuja kunisimamia hapa utafikiri mfungwa, umenisimamia nimekuchukulia kitu chako. Sikukosa adabu huko. Eh? Niko chooni umenisimamia kweli mimi mfungwa wako? Au askari wewe umenilinda mimi mfungwa?
Yawezekana mimi sina adabu, lakini wewe ndio ukawa una adabu kushinda mimi.
Kusema maneno hayo unamaanisha nini?
Kuchaguliwa au kuwa na cheo sio sababu ya kuharibu maisha ya watu wengine. Uongozi ni dhamana. Kiongozi yeyote anatakiwa awe mkweli. Ukiona kiongozi anasema uongo, ujue huyo sio kiongozi, ndio wale unaoita mafisadi. Sasa sikia nikwambie, kama unataka maisha yako yaweze kuendelea na kama unataka kuendelea na kibarua chako, lazima useme ukweli. Ukweli utakusaidia kibarua chako kiote majani. Ukweli utakusaidia ndoa za watu zisivunjike. Lakini kama unaona raha kuvunja ndoa za watu kwa sababu zako binafsi, tambua na mimi nitasimama juu yao, na wewe kibarua chako kuota nyasi.
Magwaja.
Umeniitaje?
Magwaja.
Kibule. Kibule, umefikia hatua hiyo?
Kwani si jina lako? Nataka unieleze ukweli. Babangu ni nani?
Babako anakusaidia nini?
Nataka malezi bora na sio bora malezi.
Kwa hiyo ina maana mimi sikupi malezi bora?
Haunipi malezi bali ni manyanyaso.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Na mimi nakupatia kama mzazi. Na babako unayemtaka ni yupo humo ndani Simudi. Huna baba mwingine zaidi ya Simudi.
Mama, unajua nakuta mama kwa sababu neno limenikaa mdomoni hilo la mama. Nataka uniambie babangu ni nani? Simudi sio baba yangu.
Kibule. Kibule.
Kwa hiyo hutaki kuniambia ukweli?
Ndio umeweka hii kufuli hapa.
Sasa mimi nakuaga na makufuli mawili mawili.
Hujaweka wewe?
Wewe funguaga bwana mlango tuingie ndani bwana.
Tumekwisha ujue.
Tumekuishaga na nini tena?
Hii kufuli itakuwa mwenye nyumba ndo ameweka ujue.
Ah. Ila ujamaa naye bwana mambo yake bwana ya kijinga sana. Sasa itakuwaje atufungiage sasa mlango wakati mavitu yetu yapo ndani huko?
Sikiliza wewe. Ujue maneno mengi. Punguza maneno hayo. Kinachotakiwa hapa ni hela yake tu.
Bino. Vipi?
Niaje?
Ah, kama kawaida. Kazi zaendelea.
Kama kawa.
Ah, vipi lakini?
Shwari.
Hivi hizi habari ambazo hapa Tanzania za gani za Ukika House za kuungaunga tu.
Habari gani?
Ah. Sasa hapo wewe hupigana wewe.
Unajua bwana. Yaani wewe kama kweli ndio umetoka huko gengeni kwako umekuja hapa kuongelea hizo mambo, bora tu usepe. Wewe kama vipi hapa tuongelea tu mambo ya msingi yaliyopo hapa bwana, usije ukanikera. Unajua vitu mimi nilishaanza kusahau kabisa kwenye nafsi yangu, sasa unataka tena kurudisha mabalaa eti.
Ila tu nataka kushauri. Watu siku hizi hugombania pesa. Watu hawapigana kwa sababu ya pesa. Si kupigana kwa ajili ya mke tu. Sawa. Halafu usina mke wewe. Tena mke wako mzuri tu kushinda uhampigania.
Asema Kame, hebu taratibu bwana na hivyo vidole vyako bwana kwenye macho yangu. Kwa hiyo unanifunda sio? Hebu acha mambo yako bwana. Alafu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza kwani wewe unadhurika na nini? Kwenye hii ugomvi wangu wewe unadhurika na kitu gani?
Mimi bwana moyoni linaniumiza kusikia habari zako kwamba wapigana, rafiki yako apigana hapa mtaani, ashikana na wenzake, mashati wakunjana, wavimbishana, sababu ya mke tu. Sio swala zuri. Yaani si swala zuri kabisa.
Makame, ongelea kitu ambacho una uhakika nacho bwana. Ah, mengine yote hizi ni fununu tu.
Basi bwana tuachane na hayo. Ila nje nikuga taarifa tu. Sijatoka shipa ngongo. Maana watu wengine hawa watu wazito wanapigana nao wewe.
Wewe mimi usinitishe. Kama unataka kuleta mada zako za kutishana tishana kuhusu mambo ya uchawi, mimi sitishwagi na hayo maswala. Mimi huko kwetu nilikotoka huko nimetambuka tunguli za kutosha mpaka nimefika hapa mjini hapa. Umeshaona? Kwa hiyo mimi habari hizo mimi usinieleze. Na wewe unaonekana yani wewe sasa ndio umeguswa sana na hili swala. Basi niambie ulipodhurika mimi nikulipe.
Ila mimi nijamkoleza tu kama si vizuri basi yaisha. Hapo basi nikuache na kazi zako endelee.
Haina noma.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we
Ngoma nzito, nzito.
jirani.
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Ya si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba, ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho wewe, pambana na Majungu hayaishi
Ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito,
jirani, usinichukie kisa kipato changu kidogo. Ndugu mna visa na kuyakuza madogo. Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure. Hisia zangu na mawazo zimefika kwake, umelibeba pendo langu kama mbeleko.
Na najituma siku na mchana nifanikishe malengo, ndoto zangu zifike pale napotaka, naamini nitafika, nami Mola atanipa. Naamini nitafika, nami Mola atanipa.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito,
jirani,
ngoma nzito nzito, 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 ngoma nzito nzito,
jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani,
Ah, jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani wewe.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile mnanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Jirani,
ngoma nzito nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito nzito.
jirani.
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Si uchawi si ndumba. Nime
Seme hapa bwana, hakuna jinsi ujue. Inabidi ukachukue tena hela kwa Makame.
Koba, najua nachukulia kirahisi sana kuhusiana na swala la chapaa.
Kiurahisi vipi sasa wakati yule yeye yule anakuelewa ujue. Sema nini ujue? Sasa hivi utumie akili. Umeelewa vizuri?
Hiyo akili aina gani?
Inatakiwa utumie akili ya ziada.
Sikiza Koba. Mimi nakuwa natumia akili nyingi na pia natumia nguvu. Lakini mambo mnanifanyia nyie sio mazuri.
Ngoja nikwambie kitu kwanza. Umenielewa vizuri? Mimi sina tatizo ujue. Tatizo liko kwa wakuu. Wakuu yule hatufai, na sasa hivi kama tunatengeneza mambo yetu tuachane na wakuu. Tuwe hawa wawili tu.
Na mbona sikuelewi? Yule si besti wako?
Yule besti wangu ndio, tena tunakaa wawili tu. Lakini hivi ninavyokuambia hata hela yangu ile ya mwanzo ile yeye kaipiga.
Unataka unichezee akili? Sikiza. Ile chapati uliogawana ya mimi na nyie sikuiona.
Si ndio nakwambia? Hata hiyo hela yako hiyo inaweza ikawa wako kaichukua. Yule sio mtu mzuri ujue.
Sasa hiyo chapati atakuwa amechukua katika mazingira gani?
Hilo mimi sielewi. Umeelewa? Wewe tuongee hichi ambacho tunachokiongea mimi na wewe. Tusimshirikishe kwenye mambo yetu. Wewe fanya mpango sasa, nenda kachukue hela leo. Umeelewa vizuri? Kachukue hela ila utumie akili ya ziada. Fanya hivyo sasa.
Yeah.
Pondi.
Ah. Bwana Shiburi. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu bwana.
Shukrani bwana. Ah, bwana wewe bwana usinikaribishi ndani bwana. Mimi napiti zangu hivi naelekea hapo kidogo kupata kawa hapa.
Ah, umekwenda kupata kahawa hapo kwa vijana. Haya, mimi ndio nimerudi bwana, ingia ndani kidogo hapa. Kuna karibu.
Mpondi, punguzi kidogo munkari utaka kuingia ndani bwana. Imekuwa jambo zuri. Leo hapa nafikiri labda unaweza ukaniweka wazi kile kitu. Mimi napenda nikuulize kidogo. Unikumbuke kipindi kile? Wewe ndio mbona umpatie pesa mke wangu shilingi 10,000? Nilikuja mara kwanza hapa nikakuulizia hapo kana bwana hapana si mimi si mimi.
Bwana Shimuri.
Naam.
Unajua sisi sote ni binadamu. Binadamu kazi yetu kushauriana. Unanielewa vizuri?
Nakupata vizuri sana.
Hilo hiyo Makuya. Makuya na shida yake kweli, nikasema huyu ana shida nishaidie. Unaelewa vizuri?
Kweli.
Lakini unatazama na inshallah wenyewe inshallah gani wa kunisaidia mtu? Kweli nimemsaidia.
Na mimi nakwambia hivi. Mimi wala sikuna kinyonge. Mimi lengo langu tu kutaka kujua kuja kutoa pongezi. Kipindi kile niko na mazingira magumu.
Mimi nimejua kwenye mazingira magumu na ndio maana nikamsaidia yule.
Shikamoo baba.
Marahaba. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Magwaja. Ah, lakini tutakuwa kuzungumza huko nyumbani.
Ah, baba kwa heri.
Asante mama. Karibuni. Nimesema tu nimesema hapa.
Ah, umeniambia kabisa bwana kwamba ulikuja ukatizama tizama ukaona kabisa huyu mazingira uliokuja nayo haya.
Siwezi kukuelesha ghafla ghafla kwamba mimi ndio nimetoa hela nimempa. Sisi watu wa serikali, ndugu yangu, kazi yetu kuona kama hivi unamtazama mtu ana matatizo gani wakati mwingine. Ndio maana nakuelesha.
Mimi nakushukuru sana.
Nashukuru.
Mimi nakushukuru na Pongezi kwa kile ambacho wewe kunisaidia.
Sasa naona roho yako imetulia.
Na kwa mimi roho yangu kwatu kabisa.
Haya mimi na nani alafu nitakuja kunywa kahawa huko.
Bana basi hapo mimi utanikuta kabisa nishaanza gaza kabisa bwana.
Hamna shida bwana.
Haya bwana.
Naona unaendelea na majukumu yako ya kila siku.
Basi unajua tena nchi hii ukitoa mabegi na kula kwako.
Ujue wewe mtu akikuangalia hivi, jana nakuona mpole, mtaratibu, lakini ukikasirika unabadilika yani.
Unajua watu wa mtaa huu bwana wana tabia moja, wanapendaga tu kuangaliaga kitabu kwa nje. Funua kitabu ndani uone mziki wake hapo. Mimi mwanangu, mimi mtu akinikorofishaga, mimi nakuaga ni yani mimi sio kiumbe. Mimi nakuaga kitu ingine kabisa yani. Oi.
Kuna kipindi ulikasirika pale. Ule ugomvi wako wewe na Simodi yule. Nimeukumbuka. Ukakasirika, ukaanza kutingisha nywele zako hivi. Nikasema hili Simba leo. Nikaanza kukuogopa hata kukushika ujue.
Na yani kiukweli ndio iko hivyo. Yaani ukiona mimi mpaka natingishaga hizi mazaga namna hii, yani mimi nakuaga mtu mwingine kabisa pale. Mimi ukinigusa naenda na wewe yani. Nakuaga kitu ingine.
Sasa sikiliza bwana, tuachane nayo kwanza. Nimekuja hapa kukukumbushia lile deni langu. Leo nahitaji ile pesa yangu iliyobaki kwako.
Hivi kumbe bado kuna ile deni bado iko huko kwangu.
Sina kudai wewe.
Nishapoteza kabisa, unajua imeshakuwa ni muda kweli aisee.
Sikiliza sasa bwana, wewe fanya mpango kwanza leo nipe. Kwa sababu sasa hivi mimi ninachoangalia nani namdai? Namfuata, naenda kuchukua hela yangu. Sasa nikakumbuka Beno ana hela yangu, namkumbuka namdai. Ndio maana nimekuja hapa unipe pesa yangu bwana. Mimi sasa hivi sina, hali ngumu.
Nzito, nzito, kuniongelea we nzito, nzito, jirani,
Jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani wewe.
Usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya havijengi, haipendezi.